Kuwakilisha kile ambacho Bwana umekusudia leo kitufikie watoto wako. Najitiisha chini ya mkono wako ulio hodari. Najitiisha chini ya neema yako ya ualimu. Najitiisha chini ya mamlaka yako iliyobeba neno. Najitiisha chini ya uweza wako uliobeba nguvu ya neno. Najitiisha chini yako Roho Mtakatifu ambaye ndio unaokwenda kusema na kanisa ukitumia kinywa changu. Mkaadhimishwe Mungu wangu unaishi na kudumu milele. Maana umetupenda upeo, nasi tukupenda Bwana Yesu. Asante kwa nafasi hii ambayo umetupa kukaa maguuni pako kwa sababu ya uhai uliotupa siku ya leo. Na sisi kwa hilo twasema pokea sifa na utukufu na unastahili. Asante Yesu. Fikia. Amina. Amen. Basi tuko kwenye tunajifunza kitabu cha Warumi na tuko kwenye utofauti wa uzao wa Mungu na uzao wa mwanadamu. Hili ndio somo ambalo Mungu ametupa tokea ni Jumatatu ile. Tokea Jumatatu tumekuwa tunaenda nalo na naona amegomea hapo, hakuna kitu kingine kinakuja. Ni hii tofauti ya uzao wa Mungu na uzao wa Adamu. Kwa wale ambao hawakuwepo wakati tunaanza, tuna sehemu mbili hapa. Ukiangalia hapo unaona ni uzao wa Adamu, na ukiangalia hapo unaona uzao wa rohoni, kwa maana uzao wa Mungu, ambapo Mungu ndio shina na hapa Adamu ndio shina. Kwa nini tunajifunza hii sehemu mbili? Mungu anataka tufahamu maana ya wokovu ni kitu gani. Kwamba katika mwili tumezaliwa katika mwili, baba yetu ni Adamu. Lakini katika roho tumezaliwa katika roho, baba yetu ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tulianza kujifunza hicho kitabu cha Warumi mstari wa 3 ukawa unazungumzia kuhusiana na kudhihirishwa kwake Yesu Kristo. Paulo akisema habari za kudhihirishwa kwake Kristo Yesu kama mwana wa Mungu, kwa maana kwamba yeye Paulo ametuma kuhubiri Injili ambayo inaeleza ama inatamka ama inasema ama inaleta udhihirisho wa kudhihirishwa kwake Kristo Yesu kama mwana wa Mungu. Na Kristo Yesu alidhihirishwa kama mwana wa Mungu kwa sababu sasa ubao uko mbali, hebu njoo nani amini tusogeze hapa. Kwanza hii turudishe hivi. Nenda pale, nenda pale. Mtakuwa mnaiweka hivi madhabahu siku zote kwa sababu sasa tunajifunza. Mwingine akihubiri madhabahu mwekeni hapa, lakini mimi naomba ikae hivi sasa hivi kwa sababu ya hii, ili ubao uweze kuonekana. Hapo sawa. Sasa iko karibu na hii. Kwa maana hiyo tukaona kwamba Yesu Kristo alidhihirishwa kama mwana wa Mungu. Na Jumapili iliyopita mnakumbuka lile somo ambalo tulipewa pale, tukajifunza kuhusu nyakati 7 za mpango wa Mungu. Tukasema kwamba Mungu alikuwa na wazo, alikuwa na mpango, alikuwa na kusudi, na akalifunua kwa manabii wake, kwa sababu aliweka nadhiri. Tamko lake la uumbaji lilibeba nadhiri ndani yake. Na mwanadamu alipoanguka, Mungu akatafuta namna gani lazima aiondoe ile nadhiri, kwa sababu alitamka. Na ikabidi sasa atengeneze mpango wa kumkomboa mwanadamu. Mpango wa kumkomboa mwanadamu akautamka katika Mwanzo sura ile ya 3 ambayo tulijifunza Jumapili iliyopita. Na akafunua sasa ule mpango wake. Kwa sababu wazo lilikuwa limeshatendeka, kwa sababu ashamuumba mtu. Kwa sababu wazo lilikuwa ni kabla ya uumbaji. Kwa hiyo wazo likawa limetimilika katika kumuumba mwanadamu, mtu. Lakini sasa ule mpango wake kwamba mwanadamu huyu ameumbwa kwa sababu gani, ukawa ndio uliopotezwa. Na ulipopotezwa kwa sababu mwanadamu alimsikiliza shetani, Mungu sasa ikabidi sasa ule mpango baada ya kwamba umefutika, akaufunua sasa, akaanza kuufunua kwa manabii. Akaufunua kwa manabii, manabii ambao walisema habari hizo. Na tulisimama tukaangalia unabii wa, tulisimama na nabii mmoja tu, Isaya. Na tuliona jinsi Mungu alivyofunua kuhusiana na kile anachokuja kufanya. Habari za Yesu Kristo zikatajwa pale. Na tukatoka hapo ndio tukaja kwenye kipindi cha Yohana Mbatizaji.
Tukamwona Yohana Mbatizaji aliyetumwa kwa ajili ya kumwandaa yule ajaye, kwa ajili ya kuja sasa kukamilisha ule mpango sasa, kwa sababu ule mpango ulikuwa ukamilishwe na Adamu na Hawa kwa wao kutimiza lile kusudi la kuumbwa kwao, lakini mpango huo wakashindwa kuutimiza, ule ambaye Mungu aliwapa kumiliki, kutawala, kumiliki, kutiisha kila kitu, vitambaavyo, anga, nchi kavu na hata kuzimu, yani baharini chini. Sasa kiroho niseme hapo kidogo. Kiroho tunapozungumzia mwanadamu alipewa kutawala anga, kwamba vinavyoruka katika anga. Namba 2, mwanadamu alipewa kutawala nchi katika vinavyotambaa. Namba 3, mwanadamu alipewa kutawala bahari katika kwa maana ya samaki wa baharini katika hali ya kibinadamu, kwa sababu ukienda katika hali ya duniani unaona kwenye anga, unaona ndege, unaona mawingu, unaona ndege wanaruka. Kwenye nchi kavu utaona wanyama wanatembea, watu wanatembea na makorokoro mengine. Lakini kwenye nchi kavu katika macho ya damu na nyama huwezi waona mapepo wakitembea, lakini wapo wanatembea. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwenye anga huwezi kumuona mkuu wa anga, huwezi kuona ile majeshi ya mapepo wabaya wanaoruka hapa katika anga, huwezi kuwaona. Na baharini utaona samaki katika macho ya kibinadamu, huwezi kuliona lile lango, huwezi kumuona malkia wa bahari. Sasa hapa utawala huo umegawanyika mara hizi mbili. Mwanadamu kama mwanadamu, kama mtu wa damu na nyama, anatawala anga kwa maana ya kwamba atawale nini hao wanaitwa ndege, atawale nchi kavu kwa maana atawale vinavyoonekana kwa macho ya damu na nyama, kwamba ile mamlaka ambaye mwanadamu amepewa katika ulimwengu wa damu na nyama, kwamba shetani anapokwenda, kwa sababu shetani alimtumia nyoka, shetani anapokwenda kutumia ndege katika anga, wewe mwanadamu kimwili una mamlaka juu ya ndege yule. Shetani anapokwenda kumtumia mnyama yoyote anayetembea na kutambaa kama nyoka alivyotumika, mwanadamu una mamlaka juu ya yule mnyama. Baharini anapokwenda kutumia kiumbe chochote cha majini, wewe mwanadamu una mamlaka naye kimwili na kiroho. Una mamlaka katika anga, kwa maana anga shetani ameweka mamlaka. Sasa wale wachuoni mnafahamu hiyo. Shetani ameweka utawala wake pale, ambapo anaikaa pale ni mkuu wa anga. Yule mkuu wa anga kiroho sasa, mamlaka ambayo mwanadamu umepewa ni kumdhibiti na kumtawala huyu, na kumdhibiti na kumzuia huyu anayezuia. Kwa sababu huu kiroho sasa, huyu anazuia anga lako, anazuia anga la huyu mtu asije akaingia eneo hili, asije akaingia. Maana ukiingia eneo hili mbingu iko wazi kwa ajili yako. Ni nani aliuliza swali jana asubuhi ndio mwisho nikasema pazia lilipasuka? Kwamba sasa pazia, maana pazia lile kupasuka baada ya Yesu Kristo ina maana mbingu iko wazi kwa ajili yetu. Ni wewe ushindwe tu kuingia kule. Sisemi kuingia wakati umekufa sasa hivi. Ushindwe tu wewe, lakini mbingu iko wazi kabisa. Kiroho, kimwili, yuko mkuu wa giza anayetawala na kumiliki, anayeshika fahamu za watu. Ameweka ngome, amejenga ngome. Ukisoma Wakorintho wa kwanza sura nafikiri ya 3, sijui sura ya 10 ama ni ya 3. Sura, okay, nitaiangalia. Ameweka mkuu wa giza ambaye amekaa katika nchi kavu kushika ufahamu, anajenga ngome katika akili, ufahamu wa watu. Kwa nini watu hawamuelewi Mungu? Kwa nini watu hawamjui Mungu? Kiroho sasa. Kwa hiyo anatumia vitu asilia. Ndiyo maana alisema vitu vinavyotembea na kutambaa, vitu vilivyoko katika uumbaji wake hapa duniani, ndio mkuu wa giza anavitumia kwa ajili ya kuhakikisha kwamba anakamata fahamu ya mtu hata siku moja asimjue Mungu. Na ndio maana unakuta kwamba ibada zote zinazofanyika, ibada hizi za kimapepo, ibada za mila na desturi, ibada hizo zinahusu nini? Vitembeavyo na vitambaavyo. Watachinja ng'ombe, watachinja mbuzi, watachinja kuku, watachinja nini? Sijui kama mnaelewa. Ehe. Sasa sisi tumepewa mamlaka juu ya hiyo kiroho na kimwili, vile vitu ambavyo shetani anavitumia kwa ajili ya kama sadaka na mambo mengineo kwa ajili yetu sisi, sisi tuna mamlaka juu yao. Na kama tuna mamlaka juu yao, ina maana kila kiwezi kuwa sadaka. So tunafahamu Yesu alitumika kama sadaka, dhabihu takatifu. Sasa kama sisi tulikuwa na mamlaka juu ya Yesu, angetumika kama dhabihu? Ile dhabihu isingekuwa na nguvu, si ndio? Sasa ndicho hicho kwamba mamlaka ambayo tulipewa ni kuwa juu ya vinavyoonekana, vinavyotembea na kutambaa.
Kwa hiyo sasa haviwezekaniki kuwa sadaka kwetu. Na ndio maana katika Agano la Kale Mungu aliwaambia wachinje wanyama kwa ajili ya kufunika tu dhambi, lakini sio kwa ajili ya kuondoa dhambi. Isingewezekana kuondoa dhambi kwa sababu tayari tangu mwanzo Mungu alikuwa ameshavitiisha hivyo vitu chini ya mamlaka ya mwanadamu. Kuna mtu anaelewa kitu hapo? Kwa hiyo isingewezekana tena Mungu akatumia zile dhabihu zikarudi tena zikawa juu, vikawa na mamlaka juu ya mwanadamu hata ziweze kumuondolea mwanadamu dhambi. Sasa na kwenye bahari tunaona hapo, kwa macho ya kawaida wewe utaona samaki kule, lakini lango liko huko. Lango la malkia wa bahari, malkia wa kuzimu liko baharini. Kwa maana kiroho sasa unapewa mamlaka ya kudhibiti lile lango. Ndio maana Yesu Kristo alimwambia Petro, nitalijenga kanisa langu, aliwaambia wanafunzi wake, ambalo malango ya kuzimu haitalishinda. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa maana kwamba mamlaka tulio nayo ya yani hata kuzimu kuinuke kwa namna gani, tuna mamlaka juu yake. Lango lile aliwezi likafunguka kumeza mtu ambaye yuko hapa. Haiwezekani. Mimi sio kama naeleweka hapo. Haiwezekani. Sasa tukaona ya sasa hii naona Roho wa Mungu ameleta sasa hivi ya kujazia pale. Udhihirisho wa Roho Mtakatifu, udhihirisho wa Yesu Kristo ambao sasa alipokuja hapa duniani, kwamba ndio maana tukajifunza hivi kwamba hivi vyote viliwekwa chini, sisi tukawekwa juu. Kwa maana hiyo sasa Kristo Yesu sasa kama mwana wa Mungu alidhihirishwa ili kuzivunja kwanza kazi za adui shetani, sawa sawa na Yohana wa kwanza, waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya 3 na mstari ule wa 8. Alidhihirishwa kwa ajili ya kuvunja kazi za shetani. Na sisi kama wanadamu tuliookoka sasa, nazungumza habari ya kanisa. Tukizungumza kanisa la Kristo, ndio uzao huu kwamba limezaliwa kwa mbegu ile isiyoharibika kama tulivyojifunza kwenye ile somo lingine, lakini tumezaliwa sisi ni wa rohoni. Maana yake ni kwamba yule mtu wa rohoni yuko hai sasa kwa ajili ya kuwa na mawasiliano. Furaha ya Mungu ama lile wazo lake la mwanzo ambalo alilokuwa nalo la kuwa na mwanadamu mtu, kwamba ushirika wake, ukaribu wake na mtu yule wa rohoni uliokuwa umekatika, sasa kwenye wokovu umerejeshwa, kwa sababu Kristo Yesu amekuja kumdhihirisha sasa Mungu katika ule mpango wake aliyokuwa nao kule mwanzo, kumrejesha mwanadamu aweze kukaa na Mungu kama jinsi ilivyokuwa. Kwa hiyo mtu yeyote aliyeokoka ni mategemeo ya Mungu. Hata mimi pia ni mategemeo yangu kwamba niwe mtu wa rohoni, nisiwe mtu wa pale. Tabia za mwilini zinazoonekana kwetu sisi tuliookoka zinaleta udhihirisho ya kwamba bado tuko hapa. Na kama bado tuko hapa, ina maana bado sisi tunaishi kama uzao wa Adamu, lakini bado ile nguvu ya ukombozi ambayo inatakiwa kumfufua yule mtu wa rohoni aweze kuwa hai haijatenda kazi ndani yangu bado, ama ilitenda alafu nikaipoteza. Kwa sababu unaweza ukaipokea sasa hivi na kwa kushindwa kuelewa ukajikuta umepotea tena, umerudi huko. Jana ndio nilionyesha hiyo, ndio hizi hapa nilichora, nikasema hili ni eneo salama ambalo ndio huku, na hili ndio eneo hatarishi ambalo ndio huku. Kwa maana mtu yeyote ambaye anaishi kama mzao wa Adamu, kwa maana hayuko rohoni, maisha yake yote yuko katika eneo ambalo ni hatarishi. Na nikasema kwamba Yesu, nitoa mfano kwamba accident imetokea na nini na nini, lakini mtu anakuwa amepata ili tukasema ndio eneo tukio la ajali, watu wamekuja kuokolewa hapa, wanapelekwa hapa eneo hili ambalo ni salama, lakini wengi wanafika katikati ama wanafika hapa ama hapa, wanashindwa kuendelea, wanarudi nyuma. Wengine wanafia hapo, wanapotea kabisa kabisa kabisa. Kwa hiyo tuliona haya jana, na tuna vitu ambavyo tuliviangalia katika hapa ndiko kuliko na wateule. Kwa maana mtu aliyeokoka ndio mteule. Biblia imesema katika Mathayo 22 mstari ule wa 14 ya kwamba waitwao ni wengi lakini wateule ni wachache.
Sasa wanaoitwa, ndio maana tulichora hii jana. Watu wengi bado wako katika process ya kuitwa, hawajafika hapa, na wengine wamekataa kufika hapa. Wengine hawajui wanafikaje kwa sababu yamkini labda hayuko mahali sahihi ambapo penye uwezo wa kuweza kumuingiza mahali hapa, kwa sababu eneo la uteule hautaingia kwa jinsi nyingine yoyote. Wewe kaa kwenye dini yako kubwa nzuri, ifurahie, shauri yako, lakini hautaweza kuingia katika kitengo hiki, eneo hili, ukawa mmoja wa wateule kama wewe hulipendi neno. Tumefundishwa wanafunzi asubuhi. Kwa hiyo lile somo la asubuhi ndio linalokuingiza hapa. Na ndio leo hii ukija ukiangalie unaona kabisa kwamba watu ambao wanaodai kwamba ni uzao wa hapa wamekataa kuingia hapa kwa sababu wamelikataa neno. Hawataki neno kabisa. Sasa hilo ndio tatizo sasa. Kwa hiyo ni ngumu, wamebaki kwenye kuitwa. Na ukibaki kwenye kuitwa, kuingia kwenye uteule ndio mwitiko wako wa wito ulioitwa. Kwamba sasa nimekubali, ndio unaingia hapa. Sasa mengine hapa unamwachia Roho wa Mungu anaenda akikutengeneza. Kwa sababu gani? Sio wewe utafanya jitihada zako ndio ukae hapa. Ni kukubali kwako. Na ndio tulikuja tukaangalia mteule ni nani, tukaweka vitu vinne ambapo viwili tulivisema juzi, jana tukasema kimoja, kimoja ndio tutakimalizia leo. Sasa kwa faida ya wale ambao hawakuwepo, tutaangalia hiyo mteule ni nani. Nitapita haraka haraka tu kwa sababu nataka twende pamoja kwamba mteule ni nani. Tukaona kwamba mteule, hii ni kwa faida sasa ya wale ambao hawakuwepo, ili sasa tuweze kwenda pamoja. Tukaona kwamba mteule ni namba moja, mteule ni yule ambaye amekubali kuingia kwenye kweli yote. Kwa hiyo tumeona kwamba uteule ni kukubali, sio wewe kufanya jitihada zako. Hapana, ni kukubali kwangu, na ndicho anachokitaka. Kukubali kwako ndio kuitika ule wito sasa ambao uliitwa kwa lile andiko la waitwao ni wengi. Katikati ya wale waliokuwa wameitwa, wengine hawajaitika, wengine bado wanatafakari, wengine bado hawajaamini, wengine bado wanauliza uliza maswali. Si tumefundishwa asubuhi hapa? Kila mmoja ana jinsi yake, lakini mimi mmoja nikajitokeza nikaitika. Kwa hiyo nilipoitika nimeondoka kwenye lile kundi la wale bado wanashangaa shangaa, bado wana maswali, bado wengine hawaelewi, bado wanauliza hivi hivi, kama yule anayetaka kuja kuuliza maswali. Wakati ule ulikuwa unatoa mfano wa mwanafunzi anataka kuja kuniuliza swali. Kwa hiyo hizo ni dalili ambazo watu bado wako kule. Na hao watu ambao wako kule bado wako katika hali ya kujishauri, kwa sababu wana ngome ambayo imewafungia hapa. Katika kile ambacho walichonacho ndani yao bado wanakiaminisha kwao kwamba ndio sahihi. Kwa hiyo bado hawajataka kukubali kwamba hichi ambacho nimekisikia hapa ama nimekiona hapa, wito huu nilioitwa kama ni sahihi. Kwa hiyo bado wanataka wachunguze chunguze. Na mimi nasema na wewe, una maswali yako mengi. Kama unamjua Roho Mtakatifu aliko, kamtafute. Yeye ndiyo mwenye majibu ya maswali yote ambayo yanamtatiza mwanadamu. Umeokoka, hujaokoka? Swali lolote ambalo hulijui, mtafute. Kama uko naye muulize, kama hauko naye kamtafute, ukae naye umuulize, atakujibu. Bwana Yesu asifiwe. Na majibu yake yanakuwa ni sahihi, kwa sababu mwanadamu nitakujibu kulingana na mtazamo wangu. Lakini nani alisema mtazamo wangu ndio sahihi? Nani alikuambia kwamba mtazamo wangu ndio sahihi? Sio mtazamo wangu unaweza kuwa sio sahihi, kwa sababu kile ninachokijua mimi kinaweza kikawa kinapingana na hapa. Na kitu ambacho mimi nimejifunza kwa Mungu tangu nilipoanza kuijua kweli, nimejifunza kwamba mitazamo yote ambayo nilikuwa nikiitazama mimi mwanadamu kwamba iko sawa sawa, hata yale ambayo nilikuwa nikipingana nayo mimi nilikuwa mpinzani pia, pamoja na kwamba nilikuwa ndani ya wokovu, nilikuwa na maswali. Lakini nilikuja sasa nikaja kugundua kwamba hapo ndipo pale Biblia inasema kwamba enyi wajinga, acheni ujinga mkaishi, mkaiendee njia ya ufahamu. Unajua njia ya ufahamu hauwezi kuiona. Unatakiwa wewe uondoke uliko, ufunge safari uifuate.
Na ili uifunge safari uifuate, lazima uachane kwanza na kile ambacho ulichokifikiri wewe kwamba ni sahihi. Ubaki mahali ambapo ni neutral. Haiwezekani Roho Mtakatifu akaja akapanda kitu juu ya kile chako wewe. Haiwi hata siku moja. Kama bado mtu una ile hali ya kushindana na maswali mengi, anakuachaga wala hata kujibu. Na usimtafute ukamuuliza maswali yako wakati uko kwenye hali hiyo. Kwanza ondoka hapo katika hilo eneo, ondoka hapa. Sawa, huku umekataa kuingia, ondoka hapa. Kaa hapa katikati. Uwe umemwonyesha kwamba huku nishatoka, nataka kuingia, lakini sijui naingiaje, naomba uniambie nafanya. Atakufundisha na atakufundisha habari za huko, na atakufundisha habari za ubaya wa kule. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mteule ni yule ambaye amesikia wito, ametoka sasa kule katikati ya wale wengi wenye maswali na kutafakari kwingi na kuwazawaza kwingi na kujiuliza uliza na kutokuamini, lakini wanasema Yesu ni Bwana. Si tuliulizwa jana asubuhi, si tuliambiwa tukafanya homework. Ile swali lilikuwa linasema nini? Ni nani anayeliamini jina la Yesu, si ndio? Ehe. Sasa pale walioitwa wengi wako wanaolitaja hilo jina lakini hawaliamini, wako pale. Sasa wewe unatoka pale. Hata kama huku bado hujaliamini, lakini hujui, lakini unaondoka kule kwenye kutokuamini kwanza. Unaondoka kule. Alafu ndio sasa Roho wa Mungu atakufundisha hicho ambacho unachotakiwa kuamini, uhakika wa hicho ni nini. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Roho Mtakatifu atakufundisha. Na huyu mteule sasa ambaye tunamwangalia ni yule ambaye namba moja anayejua, aliyekubali kweli yote. Naomba niende haraka haraka maana mwisho nitabaki nafundisha yale yale ya jana. Aliyekubali kweli yote. Kwa wale ambao hawakuwepo, aliyekubali kweli yote ndio huyo ambaye ni mteule. Ukubali kweli yote sasa ni pale mahali ambapo nimeachilia vile vyangu mimi nikakubali cha huku baada ya kukitambua na kukijua. Na nitakijuaje bila kutaka kufundishwa? Kwa maana hiyo lazima nifundishwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa maana hiyo lazima niwe mwanafunzi. Haleluya. Ili niweze kufundishika. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaona mteule ndio huyu ambaye amekubali. Sasa kuna vitu ambavyo Roho Mungu aliniongezea hapa. Nitaomba uviandike tu hata wewe ambaye uliokuwepo. Sababu niliona napewa leo asubuhi. Nikasema sasa hapa nishaondoka, lakini wacha tu niviweke, labda vina umuhimu wake kwetu. Aliyekubali kuingia kwenye kweli yote na sio nusu nusu. Sasa mtu huyu aliyekubali, andika A, akawa msikivu kusikia. Naona Bwana ameemphasize, ameweka msisitizo katika hilo. Mtu huyo akawa msikivu kwenye kusikia kwake. Kwa sababu hautakuwa mteule pasipokuwa na usikivu. Kwamba masikio yako uyafungue yaweze kusikia yale ambayo Roho wa Mungu anasema, yale ambayo mtu wa ndani, yani masikio yale ya rohoni, mtu wa rohoni anatakiwa kuyafahamu. Kwa hiyo lazima masikio hayo yawe wazi. Masikio ya mwilini utaweza kusikia. Ndio maana Yesu alisema kwamba mnasikia lakini hamuelewi. Kwa sababu mnasikia na masikio ya mwilini. Lakini ili uweze kulielewa neno la rohoni, lazima masikio ya rohoni yawe wazi. Kwa hiyo ndio utaweza kuelewa, kwa sababu masikio ya rohoni yanakupa wewe kuelewa sasa habari za ufalme huo na juu ya lile ambalo uliloambiwa. Kwa hiyo kuwa msikivu. Nabii akasema aliyekubali kufundishika, aliyekubali kufundishika. Kufundishwa unaweza ukafundishwa, lakini wewe upande wako wewe umekubali kufundishika? Sasa utayari wako unatakiwa katika kufundishika. Kuna wakati ambapo nilikuwa unaweza mwalimu anakuwa anasimama anafundisha, alafu anakuta lile neno linamrudia yeye. Nakuwa madhabahuni nimesimama nafundisha, alafu nakuta lile neno nalipeleka kwa watu, lakini linarudi kwangu. Naona kabisa naliona linarudi kwangu kwamba nimeenda likagonga nje ya moyo, halikufunguliwa mlango, likarudi wakalipanchi. Hiyo hali nimeisikia sana wakati fulani. Kwa hiyo mteule ni yule aliyekubali kufundishika, kwamba ametengeneza utayari wa moyo wake kwa ajili ya kupokea.
Kwamba kile ambacho kinachokuja kwanza unakichukua ni cha kwako. Leo hii tuko makanisani, alafu unasikia ili neno lilikuwa la fulani, kwanza angekuwepo na bahati mbaya sana leo hayupo. Yeye kwake anaona sio la kwake. Lakini na unakuta kwamba kumbe ni la kwake pia. Hakuna siku Mungu atasimama aseme eti tumejihudhurisha hapa, alafu kisha Bwana aje akasimama aseme, alafu awe hana neno la Julian, hana neno la Johnson, hana neno la huyu, hana neno. Katika somo tangu linaanza mpaka mwisho, kila mahali kutakuwa kuna mtu Bwana amesema naye. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mpaka pale utakapokubali kufundishika, ndipo sasa utaweza likija sasa lile la kwako, utashangaa moyo umeenda kukamata pale, ukalichukua ukaliingiza kwenye moyo, ndio unaenda kulitendea kazi. Kwa hiyo kufundishika. La tatu amesema yule aliyekubali, aliyefanya maamuzi, alikubali kufanya maamuzi ya kumjua Mungu. Alikubali kufanya maamuzi ya kumjua Mungu. Huwezi kukaa kwenye himaya hii kwa sababu unasema umeokoka. Kumbuka ivunjike. Unaona? Kwa hiyo mwanafunzi mteule ni yule aliyekubali kufanya maamuzi ya kumjua Mungu ambaye naishi kwake, aliyenikaribisha kwake. Huyu Mungu huyu ambaye tumetokana na yeye kwa ajili ya wokovu ambaye tumeupokea. Unaokokaje alafu unasema umekaa katika wokovu alafu neno lake ulitaki? Utamjuaje sasa? Na yeye anafunuliwa na neno. Mteule ni yule anayetaka kumjua Mungu, aliyefanya maamuzi ya kumjua Mungu. Ukifanya maamuzi ya kumjua Mungu utafanya efforts, utafanya bidii. Hautafanya kwa ulegevu. Hata ukisikia mafundisho utakuwa yani shauku yako unataka umjue Mungu. Biblia hutaki kusoma, mafundisho hutaki kuja, kuomba hutaki. Sasa wewe utamjua kweli huyu? Kwa maana kwamba tuna shida hapa. Hapa pana gharama ya kuingia hapa. Kwa hiyo siku ukisema umeokoka, na hiyo ndio homework tena tunabaki nayo leo. Na jisearch sasa, tunaenda kwenye Google Map yetu ya spiritual, ya kiroho. Tunaanza kujitafuta tena kule. Hizo ni hatua ambazo tunakwenda nazo. Nyingine ni kwamba mteule ni yule ambaye aliyekubali, yani si umekubali kuingia kwenye kweli yote, kwa maana ya kuwa msikivu, ukubali kufundishika, ukubali kufanya maamuzi ya kumjua Mungu, ufanye maamuzi ya kuijua hiyo kweli. Ufanye maamuzi ya kuijua hiyo kweli, kwamba nimekubali kuijua kweli, lakini natakiwa nifanye sasa maamuzi ya jinsi gani kweli hiyo nitaijua na ikadumu ndani yangu. Kwamba hiyo kweli natakiwa ikae ndani yangu, kwamba neno la Kristo hata kama nalala usiku, yaani hivi unafanya kazi zako, uko kwenye shughuli zako, lakini network yako unaiona inasoma, network yako unaona imeconnect na kule. Ukiona kwamba inakatakata, bado una kazi ya kufanya hapa, bado labda uliingia ukatoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo lingine ni unatakiwa ukubali kuyaishi yale ambayo unayofundishwa, kwa maana uliishi neno. Na hapa tena ndo kwenye ugomvi mkubwa wa kanisa. Huyu hapa lile wazo alilokuwa nalo akatengeneza mpango wake kwamba mpango wangu ni huu. Hiyo kuliishi neno ni pale mahali ambapo baada ya kukubali ile kweli ikaingia ndani yangu, sasa mchanganuo wa ile kweli kukaa ndani yangu ni mimi kutoa matunda yanayotokana na lile neno nililolisikia. Na matunda yanatokana na lile neno nililolisikia yatatokana na majibu yatakayojionyesha kwenye maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mimi nitapaswa kuliishi lile neno. Haleluya. Nitapaswa kuliishi lile neno ambalo ukisoma katika Mathayo sura ya 7:21. Niko Yohana.
Ile 7:21 anasema, si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye ayafanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Wengi wataniambia siku ile, Bwana Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako, na kwa jina lako kutoa pepo, na kwa jina lako kufanya miujiza? Sikuwajua ninyi. Ndipo nitawaambia. Ngoja nirudi. Na kwa jina lako kufanya miujiza mingi? Ndipo nitawaambia dhahiri, sikuwajua ninyi kamwe. Ondokeni kwangu ninyi mtendao maovu. Basi kila asikiaye haya maneno yangu na kuyafanya. Amen. Mstari gani huo wa 24? Kila asikiaye maneno yangu na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikaipiga nyumba ile isianguke, kwa maana misingi yake imewekwa juu ya mwamba. Na kila asikiaye hayo maneno yangu asiyafanye atafananishwa na mtu mpumbavu aliyejenga nyumba yake juu ya mchanga. Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikaipiga nyumba ile ikaanguka, nalo anguko lake likawa kubwa. Kuliishi neno. Kuliishi neno. Kuna watu hawaliishi neno lakini wanatoa mapepo, si ndio kweli? Kuna watu hawaliishi neno lakini wanatoa unabii. Sasa sio mimi nimesema, tumesoma hapa kwenye Biblia. Siku inakuja, kwa sababu hukumu itakayotolewa itakuwa imebase kwenye neno, na ndio maana unatakiwa kuliishi hilo neno sasa ili uvuke hiyo hukumu. Na ndio sababu ya kuokolewa. Hatujaokolewa tukatoe mapepo. Hatujaokolewa tukatoe mapepo. Kwa sababu Yesu Kristo alisema kwenye Mathayo ile sura ya 16 ya kwamba nalijenga kanisa langu ambalo malango ya kuzimu haitalishinda. Yaani already tayari tuna taarifa kutoka kwake Kristo Yesu ambaye ni Bwana na Mwokozi wa maisha yetu kwamba malango ya kuzimu haitushindi sisi. Maana yake ni nini? Maana yake tunayo nini? Mamlaka. Tunao mamlaka ambayo tumepewa. Na ndio maana alisema nimepewa mimi mamlaka yote mbinguni na duniani. Sasa mimi nawatuma. Sasa anaposema nendeni, mnatakiwa kwenda na nini? Na hiyo mamlaka. Lakini hiyo mamlaka inapatikana wapi? Ndani ya lile neno ambalo mimi natakiwa kuliishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hapa anasema sio kila atakayeniita mimi Bwana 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 ataweza kuingia katika ufalme wa Mungu. Hapana. Kuna kipimo na kiwango. Kipimo na kiwango kinatokana na neno lake. Sasa mtu akisema kwamba wewe umezidi sana, kila siku ukihubiri unahubiri habari ya dhambi tu. Sasa kwa mimi nilitoa wapi? Sina toa kwenye Biblia jamani. Si ni Biblia ndio inakataza? Mliniona kitabu changu hapa mimi? Mliniona natoa wapi maneno? Mimi na quote hapa, hata hili limetoka kwenye neno lake. Mimi nimetumwa tu kama Paulo alivyotumwa kuemphasize, kuweka msisitizo katika kile ambacho kimeandikwa, kukifunua na kukifafanua kile ambacho kimeandikwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa lakini kwanza kabisa napashwa mimi niliishi hilo neno. Nikisha liishi ndio nipate ujasiri wa kulitoa. Maana yake ni nini? Maana yake nitakuwa nazalisha matunda yatokanayo na neno ambalo lililoko ndani yangu. Kwamba neno linakaa ndani yangu kwa sababu gani? Biblia inasema kwamba neno la Kristo na lijae kwa wingi ndani yenu. Si ndio? Na Zaburi yeye anasema, Zaburi 119 anasema neno lako nimeliweka neno lako moyoni mwangu ili nisikutende dhambi. Sasa neno linapokaa ndani yako, kukaa ndani yako maana yake ni kuliishi, sio kukariri mistari ambayo tunafundishwa makanisani. Kwamba ukae tu ukikaa unasema kwamba Mathayo ule anasema hivi, Mathayo, unaishi hilo unalotamka. Ndio maana jana tukaulizwa hapa, nani anayeliamini jina langu? Mwalitamka asubuhi, mwalitamka mchana, mwalitamka, lakini mwaliamini? Na hilo neno ambalo unasema kwamba limekaa kwangu, nalitaja, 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 naliishi. Uthibitisho. Ukisoma, ngoja niende hapo, mimi napenda kuthibitisha na maandiko.
Nafikiri ni Zaburi nafikiri 50. Hebu tuende Zaburi 50. Zaburi 50. Mstari ule wa 15. Anasema, ukaniite siku ya mateso, nitakuokoa na wewe utanitukuza. Bali mtu asiye haki Mungu amwambia, una nini wewe kuitangaza sheria yangu na kuliweka agano langu kinywani mwako? Maana wewe umechukia maonyo na kuyatupa maneno yangu nyuma yako. Ulipomwona mwivi ulikuwa radhi naye, ukashirikiana na wazinzi. Umekiachia kinywa chako kinene mabaya, na ulimi wako watunga hila. Umekaa na kumsengenya ndugu yako, na mwana wa mama yako umemsingizia. Ndivyo ulivyofanya, nami nikanyamaza. Ukadhani ya kuwa mimi Mungu ni kama wewe. Nisiendelee zaidi. Si umeona? Anauliza, una nini wewe? Kwa maana una haki gani kulichukua neno langu na kuliweka, kulikariri, unalizungumza, na hauna haki nalo ndani yako. Haki ya mimi kulitamka neno linatokana na mimi kuliishi. Haleluya. Ndio maana tunamwona Paulo alikuwa amesimama kwa sababu alikuwa na haki ya kulitamka kila alichokuwa akitamka, na Mungu alidhihirika. Tunaona walipofanya mitume, Mungu alikuwa pamoja nao. Ile nguvu na ujasiri ambayo walikuwa nayo, hata walipoenda wakawa wamekamatwa na nini, vyote ambavyo walipitia, lakini walikuwa na ujasiri. Kwa nini? Waliliishi lile neno. Kwa hiyo ujasiri wetu unatokana na sisi kuliishi nini? Lile neno. Bwana Yesu asifiwe sana. Neema Mungu itoshe. Haya. Pengine akasema uweze kulitendea kazi. Katika kuliishi lile neno ndiko nitakapoweza kulitendea kazi. Sasa kulitendea kazi ili sasa tutaongeza pale pale kwa mchungaji alikofundisha. Liko hapa lakini kule nako. Ili uwe mwanafunzi bora lazima uwe unalitendea kazi lile neno unalofundishwa. Usipoweza kulitendea kazi wewe sio mwanafunzi. Bwana Yesu asifiwe sana. Usipolitendea kazi wewe sio mwanafunzi. Haleluya. Ehe. Mnakaa darasani mnafundishwa, mkishatoka hapa hapana, linaishi ndani yako. Lakini udhihirisho unatokea nini? Majibu nafikiri mnayo, mnafahamu mlioko. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa maana yake nini? Kulitendea kazi neno. Lile neno nalolisikia lazima niliingize kwenye action. Kanisa la leo limezoea kuhubiriwa tu na kutoka hapo na kupiga kelele kwamba sasa baada ya leo wacha tu wewe, wacha wewe, wacha wewe, wacha wewe, wacha wewe, wacha wewe. Ushabiki ambao leo hujaa. Lakini Bwana anataka tulitendee kazi neno. Hiyo ndio uteule. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio nini uteule? Sasa unakuta watu wengi ambao tuko kwenye kuitwa, tumebaki pale kwenye kuitwa, tunabaki kulisikia neno na tunaliacha hapo hapo. Kuna watu hawavuki hapa na neno, yaani kwa maana hawavuki mlango wa kanisa na lile neno. Wanamwambia mchungaji, umesema na sisi, neno lako baki nalo, sisi tuna 50 zetu. Wanaenda wanaanza kufanya mambo yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Kesho asubuhi Jumatatu, hata Jumatatu ni mbali. Jumapili hiyo hiyo jioni, simu kwa mchungaji, ama sijui ndio kwa mzee wa kanisa, ama sijui ndio kwa shemasi, ama kwa nani, whatever. Lakini haya simu kwa mchungaji. Mchungaji nini? Mchungaji hapa nyumbani kwetu hakufai kabisa. Huyo mume na mke walikuwa kanisani asubuhi pamoja, wakakaa pamoja, wakaimba pamoja, wakaomba pamoja. Nyumbani wanapigana. Sasa wewe ni mteule wewe. Inakuwaje mnashindwa kumaliza tofauti zenu kwa amani? Mpaka mnafika mahali kupiga kwa mchungaji simu, mchungaji huku nyumbani hakufai kabisa, nyumba yangu inateketea. Naomba kama unaweza uje. Mke wangu amekuwa mbogo ama mume wangu amekuwa mbogo. Ni nini shida, ni nini jamaa? Si mmetoka kanisani asubuhi. Mimi hata sielewi. Ukisema naye hivi anafanya hivi. Si mlitoka kanisani asubuhi? Kulitendea kazi neno. Kwa hiyo yale yote ambayo mlioyasikia kanisani, mlimwambia mchungaji chukua neno lako. Sisi tuna 50 zetu. Mkaenda kuyafanya ya kwenu kule. Alafu ndio mnarudi kumsumbua mchungaji. Ndio maana kesi haziishi makanisani kila siku. Kila siku, kila siku, kila siku. Na hayo ndio alikuwa yamemchosha Musa pia. Wana wa Israeli hawataki kutembea kama jinsi Mungu anavyotaka. Hawataki. Ila wanataka kesi, kesi zikazidi. Baba mkwe wake Musa akamwambia, wewe utakufa wewe. Uwezi.
Unakaa kuanzia asubuhi umekunja mgongo tu. Ni huyu, ni huyu, ni huyu, ni huyu. Kukaa chini kusikiliza neno hamtaki, kujifunza neno hamtaki, mwataka muniletee shida zenu za kupigana. Kaa ulitendee kazi neno. Ukilitendea kazi neno, kesi hazitakuwepo makanisani. Kwani mahakama ina kazi gani zaidi ya waizi kuiba ambao wamekataa kukaa vizuri? Si ndio maana watu polisi ipo? Si ndio? Usalama kwa raia. Kwa sababu kuna watu wamekataa kukaa na usalama. Sasa ndio maana inabidi sasa kuwepo na system ambayo itawekwa kwa ajili ya kuwadhibiti na kuwashughulikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa huku ndani kwetu kwenye kanisa kama tunalitendea neno kazi, kesi zinatoka wapi? Si mchungaji atatulia. Leo imekuwa ni dhana, watu wanasema oh, kazi ya uchungaji ni ngumu, kazi ya uchungaji. Nani alisema kazi ya uchungaji ni ngumu? Ni kwa sababu watu wamekuwa akili zao hawataki kuelewa, hawataki kusikia, hawataki kutendea kazi neno. Wanataka wamchoshe mchungaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Kulitendea kazi neno. Umetoka kanisani, unalisikia neno. Siku hiyo wewe uliyeke hapa, siku hiyo umelisikia hilo neno, isivuke hiyo siku kabla hujalitendea kazi. Kama ilikuwa linakuhitaji kutengeneza, usivuke siku hiyo kabla hujajitengeneza, kwa sababu kesho litakuja lingine, kesho kutwa litakuja lingine, na wewe hujatengeneza la juzi, hujatengeneza la jana, haujakuwa mbovu wewe na kikwazo ndani ya kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini kama lingekuwa neno linapokuja tunalitendea kazi, tunamalizana nalo na tunakuwa tumefanya maamuzi huko, tumeshahama jamaa, sisi tusogea mbele, tunaenda hatua tukibadilika, hatua tukibadilika. Jamani, ile harmony, hata ibada tu ya kusifu na kuabudu mtaisikia inavyokuwa na hivyo, kama mnavyoona inakuwa na uwepo. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ngoja makunyazi yaanze, huyu hivi, huyu hivi, huyu hivi, hakuna kitu kitaendelea pale. Kwa hiyo matatizo hayo tunayasababisha sisi wenyewe kwa sababu tunashindwa kutendea kazi neno. Lakini hapa tunatakiwa tutendee kazi nini? Neno. Haleluya. Ndo. Haya. Tendea kazi ehe. Nikisha tendea kazi, ili ndio la mwisho la hiyo kwenye kweli nilopewa leo. Nikishalitendea kazi mimi mwenyewe kwanza. Mchungaji ametuambia asubuhi kwamba neno hilo lazima linihubirie mimi kwanza, si ndio? Ndipo naenda kulihubiri. Nikisha liandaa nifanye kazi kwangu, ndio nende nikalihubiri. Sasa hapa unalihubiri neno ambalo umeliishi, unaliishi. Tuondoe mahubiri fake. Na usisimame hapa madhabahuni ukahubiri mahubiri fake kwamba unakuja kutuambia vitu ambavyo wewe huishi katika hilo. Usisimame kwenye madhabahu hii. Hata ukipangwa afu useme mimi siko tayari, naombeni, kwa sababu yote utakapokuwa unasimama hapa muongo, wewe unasema uongo. Sasa umekuja hapa madhabahuni kutudanganya. Unatuambia nini ambacho wewe kimekushinda kufanya? Unawezaje kuja kutuambia kwamba Yesu, neno linatuambia, na unatuthibitishana maandiko sio issue. Tunataka ututhibitishie na wewe kuliishi na kulitendea kazi. Kwamba umelisikia, umemjua Mungu, kwamba umelijua lile neno na umeliishi na unalitendea kazi. Sasa ndio unatoka kulihubiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo utakapotoka na kulihubiri, litatoka na nguvu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na sio stories, sio mastori. Kwa hiyo kabla sijaenda kulipeleka kwenda kulisema mahali, lazima niwe kwanza nimelitendea kazi hilo neno. Amina.
Amen.
Anasema kwenye Waefeso, Waefeso sura ile ya 4. Sasa mimi niendelee tu sasa, mali tutaishia ndo hapo hapo, neema Mungu itatosha. Waefeso sura ya 4. Maana nataka kuanzia kule mahali ambapo nilikuwa nianzie, lakini naona sasa nitamaliza tu hapa na muda unaenda. Nitamalizia hii kama summary sasa. Waefeso sura ile ya 4 anasema katika haya yote sasa, kuainisha haya yote ambayo Roho Mungu amesema na sisi kuhusiana kuijua hiyo kweli. Anasema Waefeso sura ya 4 mstari wa 15. Waefeso sura ya 4 mstari wa 15. Anasema hivi, kwa sababu gani? Kitu ambacho alichosema katika kumalizia hiko ni kwamba nakuja kulichukua kanisa lisilokuwa na mawa. Kwanza Waefeso sura ya 4 mstari wa 15, alafu andika tena Waefeso sura ya 4 mstari wa 27.
15 anasema, lakini tuishike kweli katika upendo na kukua hata tumfikie yeye katika yote, yeye aliye kichwa Kristo, yeye aliye kichwa Kristo. Katika yeye mwili wote ukiungamanishwa na kushikanishwa kwa msaada wa kila kiungo kwa kadiri ya utendaji na kila sehemu moja moja, huukuza mwili upate kujijenga wenyewe katika upendo. Umeona eh? Ile harmony ambayo ilikuwa naizungumzia, utashangaa tu kila alichonacho huyu kitatenda kazi, kila alichonacho huyu kitatenda kazi. Yaani utajikuta kwamba kila mmoja katika kila ambacho Mungu ameweka ndani yake kitaanza kutenda kazi pasipo msuguano, pasipo kitu chochote, kwa sababu ile harmony itaanza kuonekana. Kwa nini? Kwa sababu kila mmoja analiishi lile neno. Kwa hiyo anaruhusu kile ambacho Mungu ameweka ndani yake kiweze kuchipua na kuweza kutokeza nje sasa, ili liweze kutenda kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo mstari wa 27 anasema, Waefeso 5, nafikiri nimeandika pia. Waefeso 5 mstari wa 27 anasema hivi: wala msimpe ibilisi nafasi. Mwibaji asiibe tena, bali afadhali afanye juhudi akitenda kazi iliyo nzuri kwa mikono yake mwenyewe, apate kuwa na kitu cha kumgawia mhitaji. Neno lolote lililo ovu lisitoke vinywani mwenu, bali lililo jema la kumfaa mwenye kuhitaji, ili liwape neema wanaosikia. Kwa hiyo tunapo haya yote ambayo tumepewa sasa, tunapoyaingiza ndani yetu na yakatenda kazi ndani yetu, ina maana kwamba tunaleta faida, ama tunaleta faida kwa wale wahitaji, wenye kuhitaji neno, wenye kuhitaji msaada kutoka kwetu, ambapo sisi sasa tunaifunua ile neema kwao kwa njia ya matunda yanayotokana na kuishi kwetu, kwa sababu tulisikia, tulikubali kufundishwa, tukakubali kuliishi, tukakubali kulitendea kazi. Sasa tunalihubiri kwa njia ya muonekano wetu, kwa njia ya mwenendo wetu, kwa njia hata ya kusema. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unaweza ukahubiri kwa njia ya hata bila kusema, ukajikuta umehubiri lile neno ambalo Bwana ameliweka ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hii yote sasa ni kwa sababu Kristo Yesu anakuja kuchukua kanisa. Kanisa gani lisilokuwa na mawaa? Kwa hiyo yote hii ambayo tunaojifunza hapa ni kwa faida yangu. Mimi kuingia kwenye uteule ni kwa faida yangu, kwa sababu mteule ndio wale ambao Kristo Yesu anaokuja kuwachukua, haji kuchukua walioitwa. Kwa maana kwamba bado tuna safari ya kwenda, tuna safari ya kuingia katika uteule kupitia matendo tunayoyatenda, kupitia maneno tunayoyanena, kupitia mwenendo wetu na kila kitu tunachokifanya. Kwa hiyo mtu unajipima tu ukiona kwamba uko wapi. Kama bado uko safari unaendelea kuchuchumilia kule, Roho wa Mungu ni mwaminifu, atakutengeneza na kufikisha mahali pale. Andika kwa Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 22. Sitasoma hapo, lakini iandike tu, kwa sababu hapo ndio pale mahali ambapo Kristo Yesu anakuja kuchukua kanisa lisilokuwa na mawaa. Sasa na sote tunatakiwa katika safari yetu ya wokovu tuwe na mwendo, tunaenda tufike hapo. Hatuwezi kuwa tunaenda pale, ukishafika kwenye meza unaanza kurudi reverse tena, unafika mpaka kule ofisini studio, alafu tena unaanza kuja, unafika hapo, unarudi tena unafika mpaka kule chini. Hapana. Tumeanza mwendo, tuwe mwendo wetu tuwe tunaenda. Kwamba siku hadi siku, aliyekuona jana leo akuone mwingine, aliyekuona kesho akuone, yani auone utukufu wa Mungu unazidi ndani yako kila siku. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuondoke katika yale mazoea ambayo tumekuwa nayo, tuingie hapa ndani. Hapa ndani watu hawafanyagi mzaha. Hapa ndani hawafanyi mzaha. Na ukitaka kujua maana ya hii, katafuta usome nyaraka za Paulo, ndio utaelewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna mzaha huko ndani, kwa sababu kila mmoja aliyoko pale ndani anajitengenezea mazingira yeye ya kuhakikisha kwamba anayaishi yale maisha. Kwa hiyo hakuna anayemwangalia huyu wala anayemwangalia huyu anafanya nini. Kwa hiyo mimi nachuchumilia ile ya kwangu, kwa sababu najua siku hiyo itakapofika, jamani, ni mimi naenda kusimama kwenye kiti cha hukumu. Siendi kusimama na mtu yeyote hapa. Kwa hiyo mbali na mimi kusimama hapa kufundisha, Paulo ndo alisema kwamba mimi jamani sipigi ngumi hewa. Nachuchumilia na mimi nisije nikawahubiri wengine, mwisho mimi nikawa kukataliwa. Haleluya. Mteule ni yule ambaye anayekubali kuingia ndani ya wazo, mpango na kusudi la Mungu. Hiyo ni ile ya pili.
Na hapa tena nimepewa vitu vingine. Anayekubali kuingia kwenye wazo, mpango na kusudi la Mungu. Ambapo hapa hii nitaandika tu wala sitaisema. Anasema utakubali, anayekubali kuingia kwenye wazo na mpango na kusudi, Kwa sababu wazo lishatekelezeka, kwa sababu mwanadamu alishaumbwa, mtu ashaumbwa. Mpango ni ule ulioharibiwa, sasa unatakiwa urudishwe kwenye nafasi yake. Na Yesu Kristo alishakuja, akaja akaudhihirisha, akauweka wazi, akalipa nadhiri. Kesi imeisha ya Mungu. Kwa hiyo tumebaki sisi sasa kuhakikisha kwamba tunatendea kazi ule mpango sasa umewekwa wazi kwetu, sisi tuingie kazini tutendee kazi. Anasema lazima ukubali kuongozwa na Roho wa Mungu. Huwezi kukaa kwenye mpango wa Mungu wa uumbaji wake kama Roho wa Mungu hayupo hapo, kwa sababu utakaa na nani atakaye kuongoza katika hapo? Sasa unajua mpango wa Mungu ni Roho Mtakatifu. Umefunuliwa kwetu na uingizaje kwenye utendaji na mhitaji Roho Mtakatifu, na ndio maana aliachwa nyuma. Haleluya. Hiyo utaandika Waebrania sura ya 4, sura ya 3. No. Kwenye kufundishwa ndio utaandika 1 2 3. 1 2 3. No, hiyo ya kuongozwa utaandika ile Warumi 8 sura ya 14. Warumi 8:14. Kama kuna kitu ambacho mwana wa Mungu anatakiwa kuhakikisha kwamba hakiondoki ni Roho wa Mungu. Yaani huyo ukimwona kwa dakika amepotea, uisomi dira yake, I say kwa gharama yote itafute. Na kwanza utaiona tu amani yako ndani. Kama Roho wa Mungu ameshaenda alafu wewe bado unajiona unaenda tu sawa sawa, iko shida. Kuna shida kuongozwa. Namba 2 anasema unakubali, unakuwa ni mtu uliyekubali kufundishwa na Roho Mtakatifu. Hapa anazungumza habari ya zile huduma zake 5. Unakubali kufundishwa na Roho Mtakatifu. Utaandika Waebrania sura 3 mstari wa 4 mpaka 13. Hiyo utasoma tu nyumbani hizi sasa.
Waebrania ngapi?
Sura ya 3 mstari wa 4 mpaka 13. Ukubali kufundishwa na Roho wa Mungu. Roho wa Mungu anafundisha jamani. Yaani mimi ananifundishaga mpaka mahali ukinikuta wakati nimekaa ndio nimekaa chini. Ni makaratasi tu natoa kwa sababu naandika hata mwandiko hata huwezi kusoma haraka kwa sababu speed anayokwenda nayo sasa. Lazima uhakikishe kwamba uko sharp. Nakwenda naandika naandika naandika. Nikiona afika mahali kwamba nitapoteza, nachukua simu naweka kwenye recording, najirekodi, nazungumza anachosema. Yaani naiacha sasa sauti yake itokee kwenye kinywa changu. Na rekodi kwa sababu speed yake naona kama inanishinda. Na rekodi alafu baadaye tunakuja kutulia naanza kuandika. Anafundishaga. Anafundisha. Kama hii tulimaliza ile somo jana, hii ya kwanza na pili tulimaliza jana. Lakini amerudi tena. Kwa nini amerudi? Aliona kuna uhitaji katika maeneo haya. Bwana Yesu asifiwe sana. La tatu, lazima ukubali kusaidiwa na Roho Mtakatifu. Kuna watu ni wajuaji sana, kama ambaye alikuwa anatuambia mchungaji asubuhi. Anajua kila kitu mpaka akamwambia kwamba na wewe umekuwa kama wale wale. Kila kitu wanajua wao. Huyo kwenye uteule wala hayuko kabisa. Lazima ukubali kusaidiwa na Roho Mtakatifu. Na ili uweze kusaidiwa na Roho Mtakatifu lazima ukubali kwamba wewe huwezi na hujui. Kwa sababu kama unajua, wewe unataka kusaidia nini tena? Amen. Utaiandika hiyo andiko lake nimeliandika tofauti. Nitakupa andiko lake. Twende ya tatu. Hiyo ni kusaidiwa ya tatu. Ya kusaidiwa ya tatu. Ya nne, kushauriwa. Lazima ukubali kusaidiwa. Ni Yohana, andika Yohana 1, Yohana Mtakatifu sura 16 mstari wa 13 na 1, ile ambayo tumetoka kusema kusaidiwa.
Yohana 16.
Mstari wa 13. Na hiyo kwanza ndio inabeba yote hizi, inabeba hizi zote. Yaani inambeba Roho Mtakatifu katika huduma zake. Kwa hiyo Warumi 16 kuanzia mstari wa 13.
Yohana.
Yohana Mtakatifu. Ina cover yote. Lazima ukubali hiyo ya nne, lazima ukubali kushauriwa na yeye. Lazima ukubali kushauriwa. Usipoweza kubali kushauriwa na Roho Mtakatifu, hakuna mahali unaenda na utagonga ukuta. Haitajalisha wewe una akili kiasi gani, haitajalisha kwamba unajua kiasi gani. Lakini mpe nafasi akushauri.
Mpe nafasi akushauri. Hao ndio wanaokaa huku ndani. Huwa hawapendi kuchukua hatua kabla ya kumhusisha Roho Mtakatifu. Tumepewa akili kweli, na akili ni kazi yake ni kufanya kazi. Lakini tumepewa pia na Roho Mtakatifu atusaidie, atushauri, atuongoze. Kwa hiyo sasa nitakapo akili nakuja kuitumia wakati tayari najua niko kwenye njia sahihi, ndio akili yangu sasa ina apply pale kufanya kazi. Lakini kama nitairuhusu akili yangu i-apply mahali ambapo sio sahihi, kwa sababu tu Mungu amenipa akili, ukuta uko pale mbele yangu, mtego uko pale mbele yangu, kwa sababu shetani bado anaitumia akili yangu. Anaweza akaitumia akili yangu akaenda akanibamiza mahali, nikaona kitu kimekaa vizuri, tena naona kabisa njia ipana imenyooka, iko fiti kabisa. Hii unafanya mahesabu, ukifika hapo unaona blue blue. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kukubali kushauriwa na Roho Mtakatifu ni kitu rahisi sana. Message vizuri, napeleka ujumbe vizuri kule ambapo kuna unatakiwa kwenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni katika mambo hata yale madogo madogo ya kila. Kwa nini tunaishi naye? Ni kwa ajili ya mambo yetu ya kila siku. Yale ambaye ndio shetani anatubamizaga nayo bila sisi kujua. Usitafute yale mambo makubwa. Yale ya kila siku tunabamizwaga kila siku. Kubali ya kushauri na pia ukubali awe faraja yako. Ukikubali awe faraja yako, utaweza kukaa katika uteule hata wakati mazingira yanakataa, hata wakati hali zinakataa, hata wakati unayaona magumu, utaishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata wakati unaona kila kitu kimekoma, utaishi. Kwamba hautachagua wakati wa hari, yani wokovu wako hautachagua hari, hautachagua mvua, hautachagua jua. Kwa sababu Roho Mtakatifu atakutengenezea line ambayo ni constant, yani inaenda tu imenyooka fua. Yale mabonde yanayoonekana, sijui milima yanayopanda, yeye anakupitisha pale pale mahali ambapo anaonekana kwamba ni pabaya, anakupitisha pale. Kwa hiyo unapokubali yeye awe faraja yako, atakupitisha mahali ambapo hapafarijiki kwa akili za kibinadamu. Huwezi kuipata solution kwa akili za kibinadamu, lakini utashangaa na kupitisha hapo. Wakati huo huo ambaye ni mgumu, ukiwa umekaa bila kutetereka mahali hapa, yani bila kutoka katika uteule. Mara nyingi unakuta hali tulizonazo, mazingira tulio nayo yanapoanza kuinuka, shetani anapoanza kuyatumia, ama watu tulionao wanaotuzunguka, shetani anapoanza kuwatumia pale, tunayumba katika wokovu. Unaweza ukajikuta umekasirika. Haya tumeambiwa ukikasirika kasirika tu, lakini usitende dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini unashangaa unakasirika mpaka unaingia mahali pa kutenda dhambi. Unajikuta kwamba unakosa uvumilivu, unaanza kuingia kufanya maamuzi ambayo sio sahihi. Unaona? Lakini sasa unapokubali Roho Mtakatifu awe faraja yako, atakufariji hata kama lile jambo lilikuwa sio la kutenda kazi wakati alitakiwa kushughulikiwa wakati huo. Yeye atahakikisha kwamba amesimama kama faraja kwako mpaka kile kipindi kivuke, ndipo atakuja kukushughulikia. Kwa sababu hata kama, kanisa mnisikilize, hata kama ndani yako utaona unaumia kwa kiasi gani, kama huo sio wakati wa jibu lake, jibu lake halitakuja hata kama utalia, hata kama utapiga watu, hata kama utafanya nini, hata kama utapiga kelele zote unazoweza kupiga, hata kama utaenda kwa manabii wote utakaoweza kwenda nao, kama sio wakati na majibu utakayopokea kutokea huko hayatakuwa yanatokana na Mungu, kwa sababu yatakuwa yamebeba mtego kule mbele. Ila Roho Mtakatifu atafanyika faraja kipindi hicho. Mahali ambapo unaona kwamba huo mto na hilo bonde ni refu, yeye atakuja kuweka daraja pale. Utajikuta unatembea unavuka pale na tatizo halijatatulika. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndivyo nilivyoweza kukaa miaka 5 kwenye mapito yangu. Alitengeneza daraja. Nikaona maisha yako sawa sawa. Nilizoea kula kuku, nilizoea kukaa hivi, nilizoea kukaa hivi, nilizoea kukaa hivi, nilizoea kukaa hivi. Nikajikuta niko very comfortable na nikayafurahia maisha yale. Wakati huu nilikuwa sili ugali, nilikuwa sipendi ugali, na washangaa watu wakisema hakuna chakula kwa sababu ya mahindi hamna. Nasema kwani watu hawajui chakula chengine, wanajua mahindi peke yake? Nilikuwa sijui. Lakini katika kipindi hicho ambacho nilikuwa siwezi kuona mchele, kwa kipindi hicho ambacho nilikuwa siwezi kuona nyama, kwa kipindi hicho ambacho nilikuwa siwezi kuona chochote, alinifundisha kula ugali bila mboga, na ugali ukawa mtamu kwangu. Alikuwa faraja yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilikuwa nakula ugali bila mboga. Nilikula shu kwa miezi mingapi, shu kwa miaka mingapi, kwa sababu mboga haipo, sijui. Kwa hiyo lakini ugali nausikia mtamu mpaka nikaanza kusema hivi, nilikuwa na miss chakula kizuri kama hichi, ni ugali usiokuwa na mboga. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kubali akiwa faraja yako. Nakwambia utapita mahali ambapo hapapitiki. Mimi nimeshapita. Nikisema na wewe najua. Nishapita mahali ambapo kibinadamu huwezi kupita hapo, lakini Bwana alinivusha Wa Roho Mtakatifu kufanyika kuwa faraja yangu. Kwa hiyo anafanyika kuwa faraja yako na utaweza kupita pale. Kwa hiyo hii ni ile ya pili, kwamba mteule kukubali kuingia ndani ya ule mpango wa Mungu. Kwa sababu ndani ya mpango wa Mungu hakuna majira na hakuna nyakati. Nyakati zote, majira yote yanakuwa sawa kwako. Kwamba yeye amekukusudia upite kwenye mvua, sasa anakutengenezea mazingira ya wewe kupita kwenye mvua. Atakuwekea mwavuli, utapita pale. Unapita sasa kwenye hari, kwenye moto, kwenye jua kali, atakuwekea shelter, atakutengenezea wingu ambalo si ndio alifanya na wana wa Israeli. Sasa tuchukue mfano tu kwa wana wa Israeli ili niache maneno mengi. Wakati alikuwa anawatoa Misri kuwapeleka nini katika nchi ya ahadi, alisema tu anawatoa, hakuwaambia kwamba mimi nitatembea na nyinyi, hakusema wingu langu litaenda na nyinyi. Lakini wakati walipokubali kuondoka pale na lile tendo likatendeka, ndipo alileta wingu lake. Kwa sababu unapokubali wewe Roho Mtakatifu awe faraja yako, anakuja. Wakati wa kutembea kwenye jua kali ataweka wingu, hautaona jua kali, kwa sababu ataweka watu wa kukubeba. Utashangaa tu huyu anakuja anabeba hiki, huyu anakuja anabeba hiki, anabeba hiki, anabeba hiki, unashangaa unavuka, unavuka, unavuka. Majibu yako hayajaja, lakini unabebwa mpaka ufike mahali pale, kwa sababu yanafanyika kwa faraja. Unatembea kwenye usiku wa giza, usiku kwa maana kwamba huoni kitu. Yeye atakuja kama nguzo ya moto, atakumulika. Katika giza hilo hilo bado utakuwa unaona njia gani ya kwenda nayo. Na katika giza hilo hilo bado watu watakuwa wanakuona wewe bado ni wa maana, watakuona wewe bado unaweza ukawasaidia wao. Na unafika mahali unasema jamani, mbona mimi nahitaji msaada? Huyu anayekuja kwangu kutafuta msaada, mimi ndo nataka msaada kwake. Unaangalia nini? Hali yake ya kimwili. Unaona kwamba ana uwezo. Na wewe unaona umekosa kile ambacho yeye anacho. Alafu yeye anakuja kufuata msaada kwako. Kwa nini? Ulikubali Roho Mtakatifu awe faraja kwako. Ile faraja uliyoiruhusu ya Roho Mtakatifu itende kazi kwako, ndio sasa Roho Mtakatifu anaanza kuitumia hiyo ili isambae kwa watu wengine. Kwa hiyo yeye aliyejaa navyo vya kimwili, lakini ameikosa ile faraja ambayo wewe uliikubali. Kwa hiyo kupitia faraja ile uliyoikubali wewe, Roho Mtakatifu anakutumia wewe kuipeleka ile faraja kwake na kuona kwamba aha, kumbe kila kitu nilicho nacho sio kitu. Faraja ya Roho Mtakatifu ndio kitu. Wewe unafanyika kuwa majibu kwa watu wengine wakati wewe mwenyewe bado uko kwenye uhitaji, ila wakati wako wa majibu yako haujafika, ukiwa bado unamngoja Bwana na kumsubiri Bwana. Haleluya. Na siniachie hapo sasa. Hata hatujaenda mbali. Hii ya tatu, hiyo ni ile ya pili ambayo ndio tuliangalia ya kujua wazo la Mungu na nini. La tatu ni ile mteule aliyekubali kufufuka. Ila ni wala sitaligusa kabisa, ambalo ndio tutakuja kulianza kesho sasa. Kwa wale ambao hawakuwepo sasa, ili basi muwe mmepata. Naona Roho Mungu amewapendelea ili muweze kujifunza kwa kweli. Maana injili ni ya kwao. Hivi vitu vipya vyote vimekuja vya kwao. Kwa hiyo sasa unakuwa mteule ama namba tatu ya mteule ni nani? Ni yule aliyekubali kufufuka pamoja na Kristo. Kwamba huwezi ingia hapa bila kukubali kufufuka. Huwezi ingia hapa kwenye uteule ukawa hapa kwenye uzao wa rohoni, lazima ukubali kufufuka na Kristo. Na swali linakuja, umekubali kufufuka na Kristo? Hii sasa nilisema nitaanzia hapa leo na nifute tu sasa. Itakuja kesho. Unakubali kufufuka na Kristo. Swali linakuja, unafufukaje kabla hujafa? Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa watu tuliokoka tunataka kufufuka, lakini hatujafanya nini? Hatujakubali kufa. So unatangulia kukubali kufa ndipo kwa kufufuka kuweze kuja. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hili la tatu, natakiwa mimi nikubali kufufuka na Kristo Yesu, kwa sababu hata Kristo Yesu alikufa ndiposa akaweza kufufuka. Kifo hutokea kwanza ndiposa ufufuo unafuata. Na kifo hutokea kwanza kwa maana kwamba ukale wangu lazima ufe. Lazima nikubali ule ukale ufe. Na sisi tuliookoka bado tunajifanya wajuaji sana, hatuko tayari kuruhusu ukale ufe. Ukale lazima ufe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwamba huyu uzao huu lazima ufe ndio uweze kuingia kwenye uzao huu. Sasa sio kwamba unakufa uzikwe kaburini kama Yesu, kwamba ule ukale, ile vazi ulilokuwa umevaa linalotokana na shina hili lazima livuliwe liondoke kwako, ndio utaweza kuishi katika shina hili, kwa sababu hii na hii haviwezi kwenda pamoja. Uzao huu unaishia hapa hapa duniani, futi 6 chini. Mwanadamu utake usitake, hapa lazima utalala. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio uzao huu. Lakini uzao huu Uzao huu, mimi nimesema habari ya hii ya tatu, si ndio kufufuka? Ndio hiyo. Sawa sawa kabisa. Nilikuwa shaka mbona sana naona kama naongea vitu vingine. Kufufuka kwa huku ni pale mahali sasa unavua hii ili uweze kuwa hai hapa. Amina. Huyu anakufa, yule anakuwa haishi tena. Yale matamanio yote ambayo yaliingizwa kwa Hawa kupitia shetani, Hawa alipofunguliwa macho akaona mti huu waonekana kwamba unatamanika kuliwa. Ile tamaa si iliingia ndani, hiyo tamaa inatakiwa iondoke, ili sasa tamaa hiyo ndio inayotesa dunia mpaka leo. Ndio maana kila mtu anataka ya dunia, ya dunia, ya dunia, ya dunia. Ile tamaa iliingia kwa nani? Kwa Hawa. Na tamaa hiyo isipoondoka ndani ya mtu ambaye aliyeokoka, mtu huyu atakuwa ameokoka, lakini anakuwa ni mtu wa mwilini. Na mtu huyu wa mwilini siku zote anataka sasa kumrubuni ile sura na mfano wa Mungu. Alisema na tuumbe mtu kwa sura na kwa mfano wetu, ndio hujitokeza sasa. Mtu yule sasa anakuwa hafanani tena na ule uzao wa Adamu ambao ulitokana na anguko la mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sababu chochote ambacho kilichotokana na anguko kinabeba sura na picha ya uharibifu ambao shetani alikuwa ameupanda ama amepanda kwa mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana.